Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Rais TV, Nuru ya Uislamu kila.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Na ndugu zanguni, katika hali ya kukumbushana mambo yenye kuhusikana na dini yetu, ningezichukua dakika chache tu kukumbushia au kupitia kidogo yale tuliyoona katika wiki iliyopita, alafu tupate kuendelea inshallah na mada tulionayo leo ambayo tumeipa jina la baadhi ya mambo yanayoharibu funga ya mwezi wa Ramadhani, au baadhi ya mambo yanayoharibu swaumu kwa kifupi. Baadhi ya mambo yanayoharibu funga. Na nimetumia neno baadhi kwa kuwa yale ambayo nakufikishieni ni yale ambayo nimewezeshwa kwayo kukufikishieni. Huenda kuna lingine ambalo sikubahatika kuona. Kwa hiyo ndio maana nikatumia msemo baadhi ya mambo yanayoharibu swaumu. Ndio darasa letu la leo insha Allah. Kabla ya kuingia katika darasa letu insha Allah, ningependelea kupitia haraka haraka yale tuliona katika wiki iliyopita insha Allah, alafu tupate kuona yale ambayo yanakusudiwa kuzungumzwa katika siku hii ya leo insha Allahu taala. Katika wiki iliyopita tuliona hadithi ambazo zinazungumzia masala ya kufunga mwezi wa Shaaban, na tukawa tumeona hadithi nyingi tu ambazo zinamruhusu Muislamu kufunga baada ya nusu ya Shaaban. Maanake kufunga mpaka hata nusu ya Shaaban akapitisha. Sawa, hayo yote tuliyaona wiki jana, na pia tukaona hadithi moja ambayo imekuja kuonekana kidogo hii ndio inapingana na zile, mpaka baadhi ya wajuzi wakafikia hatua ya kuona ya kwamba hii hapa hapana, hii ni dhaifu kwa kuwa tunaona inapingana na zile za mwanzo, lakini katika upokezi ni sahihi. Kwa hiyo kwa kuwa ni masala ya fiqh, na kama nilivyokuambieni maana ya fiqh kilugha, maana yake ni kufahamu. Sawa? Kisheria ni kufahamu kwa kutumia dalili ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani na Sunna. Lakini mzunguko wote unapitia pale pale kwenye neno kufahamu. Kwa hiyo jambo la kifiqhi watu wanaweza wakaelewa tofauti, na nikasema katika hayo msiwe mnawasumbua mashekhe, mbona shekhe fulani amesema hivi na huyu amesema hivi? Hapana, masala ya kifiqhi ndivyo yalivyo. Ni wewe maamuma kujungua uone wapi ambapo akili yako inaegamia, fata huko huko bila kuleta vurugu yoyote ile. Tukaona ya kwamba kuna hadithi ambayo imekataza watu wasifungi Shabani ikifika katikati. Hadithi hiyo ni sahihi, ambayo ni hadithi inapatikana katika kitabu cha Ibn Majah, hadithi nambari 1651, hadithi ambayo inaonyesha kukataza kufunga baada ya Shabani. Na tukasema hii kukataza inawalenga watu fulani, wale watu ambao ni wazito, ambao swaumu inawaweaga nzito. Kwa hiyo ni juu lao wao inapofika nusu waache jambo la kufunga kwa katika hali ya kuisubiria Ramadhani ili waifunge vizuri.
Tukaona mtu wa pili ni yule ambaye mwili wake unakuwa ni mdhaifu. Kuna mtu hata Ramadhani anapoifunga anakuja kuimaliza anaonekana amechoka hata kama ameimaliza. Sasa mtu wa namna hii, kwa kuwa mwili wake hauna nguvu sana, ni vizuri Shaabani ikifika katikati aache katika hali ya kuisubiria Ramadhani, aipokee katika hali iliyokuwa nzuri. Na tukaona ikiwa labda huyu mtu atashikamana na saumu za baada ya nusu ya Shaabani, huyu mtu ambao hao watu wa aina mbili, huenda Ramadhani ikaanza na akaifunga na asimalizi kutokana na kuwa ameshaanza jambo ambalo ni lizito kwake, ambalo kutokana na hali ya mwili wake likapelekea jambo hili kutomaliza Ramadhani yote. Kwa hiyo kumbe yeye ni bora aachane na hilo jambo la kufunga nusu ya Shaabani, aisubirie Ramadhani, aipokee akiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hao ni watu wawili ambao hii hadithi na walenga. Mtu ambaye saumu na muyaga nzito sana, sawa, na ule mtu ambaye mwili wake hauna nguvu sana, ni mdhaifu. Kwa hiyo inabidi hawa nusu ikifika Shaabani wao wasifungi, wapate nguvu hapa ili Ramadhani waipokee vizuri. Tukawa tumeona hadithi ambayo imezungumza jambo hili la kukataza. Na bila shaka hadithi za mbeleni zinawapa ruksa kila ambao ni kinyume na hawa watu. Yule mtu ambaye swaumu ni nyepesi kwake, hata kama itaenea tarehe 20 ya Shaabani, akaanza kufunga 20 mpaka 25, akafunga zake hizi siku 5 za hapa, hakuna shida, kwa kuwa jambo la swaumu kwake ni lepesi na halina matatizo. Na hadithi nyingi zinaruhusu watu kufunga, isipokuwa mtu amekatazwa kufunga Shaabani yote akaikamilisha afu akaikamatanisha na Ramadhani, hiyo ndio inakatazwa. Lakini kwa mtu ambaye jambo la swaumu ni lepesi kwake, la kawaida kwake, hata akianzia tarehe 20 mpaka tarehe 25 hakuna tatizo, sawa. Au akianza tarehe 1 mpaka tarehe 19 hamna shida, kwa kuwa jambo la saumu kwake hamna shida, halitomsababisha yeye kutofunga Ramadhani. Lakini mtu ambaye ni mzito wa saumu au ni mdhaifu wa mwili anaweza kaifunga Ramadhani na asimalizi, kwa kuwa huku mwanzo ametanguliza zingine saumu ambazo kwa yeye yani ni nzito kwake. Kwa hiyo ni watu wawili, mtu mzito wa kufunga na mtu ambaye ni mdhaifu katika mwili, mdhaifu wa mwili. Huyu ndio mtu ambaye, au ndio watu ambao Mtume amewapendekezea. Hii ni amri, ni amri ya pendekezo, sio amri ya kulazimisha. Amri ziko tofauti. Kuna amri ya pendekezo, kuna amri ya kuamrisha, kuna amri ya ombi. Hivi vyote ni amri tofauti, sio kila amri ni ya kuamrisha, hapana. Kwa hiyo hii amri ambayo imetumika hapa bila shaka ni amri ya pendekezo. Mtume amewapendekezea wa watu kufanya nini? Kula zao ili Ramadhani waipokee wakiwa na juhudi, wakiwa na mashamsham. Sawa ndugu zanguni. Haya. Tukaona ikiwa labda mtu ataamua kufunga, mtu wa namna hii akaanza kwa mfano tarehe 16 mpaka tarehe 28 za Shaabani, afu Ramadhani inaanza tarehe 1. Yeye katika akili yake, kwa kuwa jambo la saumu ni zito kwake, hata mbona nishafunga saumu nyingi na leo ni tarehe 2, mbona data tariki hazitembei? Kumbe yeye kwa kuwa sio mtu wa mambo, yani ni mtu mzito kwenye jambo la saumu, inaweza ikampelekea yeye kutofanya nini, kutofunga Ramadhani yake vizuri, au akaifunga kwa roho mbaya zaidi, na hiyo haifai. Hadithi hii inayokataza watu wa aina mbili, wazito katika jambo la swaumu wapumzike, wapate mapumziko ya kuipokea Ramadhani, au wale madhaifu wa mwili wapate mapumziko ili waipokee Ramadhani vizuri. Hadithi hii inawalenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira amepokea kutoka kwa Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume juu lake rehma na amani, idha kana an-nisfu min Sha'ban fala sawma hatta yajia Ramadan. Asema itakapofika nusu ya Shaabani hapana kufunga mpaka ije Ramadhani. Hii ni amri ya pendekezo, hao watu wawili niliokuambieni. Sawa? Naam. Hii imeeleweka. Na mwelezo zaidi tuliuona katika mada zilizopita. Kwa wale ambao watapendelea kuzifuatilia zaidi, inshallah wajielekeze katika YouTube, waandike Rais TV Nurul Islam, watapata mada kwa kirefu ili tusirejerejee ikachukua muda mrefu. Naam. Hadithi ambayo inaruhusu watu kufunga baada ya Shaabani kwa haraka haraka ni hadithi pia inayopatikana katika hadithi inayopatikana katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 1914. Hii sasa zinaruhusu mtu kufunga. Sawa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah amesema, Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume juu lake rehma na amani, la yatakaddamanna ahadukum ramadhana bisiyami yaumin au yaumaini, anasema mmoja wenu asiambatanishe Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Bimaana usifungi Shaabani mpaka ukaendelea moja kwa moja na Ramadhani, hapana. Mtume anasema uache hapa katikati siku moja au mbili, ile siku ya mwisho ya Shaabani ile au ya pili mwisho, ndio mnasema hivyo. Uache basi kwa uwazi hapa ili usikamatanishi tu, ndio Mtume anafunza hivyo. Anasema akaendelea, illa an yakuna, kabla ya kuendelea huko, maana hii ni hadithi inaonyesha ruksa. Ikiwa mtu atafunga mpaka hata tarehe 27 hakuna tatizo. Hii inaonyesha ruksa, na sio lazima uanze kule mwanzo tarehe 1 mpaka tarehe 27, hapana. Ndio ile nimesema unaweza kuanza hata tarehe 23 mpaka tarehe 27, hamna tatizo. Kuna mtu kama kuanza kule mwanzo hizi za katikati hagusi tena, hapana. We kama hauna tatizo lolote katika jambo la swaumu, funga zako, hamna shida, ruksa umepewa. Mtume amekataza tu usikamatanishi. Sawa? Naam. Usikamatanishi Ramadhani na Shaabani ukavikamatanisha. Mtume anaendelea sema illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu, akasema isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa akifunga saumu yake. Labda mtu alikuwa na mazoea kufunga lundi, jeudi, Jumatatu na Alhamisi. Ikiwa kwa mfano kesho ni Ramadhani, leo ni Alhamisi au Jumatatu ambayo ni lundi, anaweza kavikamatanisha kwa kuwa ni kawaida yake. Huyu amepewa ruhusa ya kuvikamatanisha. Hiyo ni cas exceptionnel kwa wale ambao wanafahamu lugha ya Kifaransa. Anasema faliyasumu dhalika al-yawm, huyo mtu ambaye anafunga somu yake, maana ni somu kinyume na hiyo ya Shaabani, ana somu yake fulani ambayo anaifunga ndio ikalazimika ukamatanisha na Ramadhani, basi huyo halaumiki. Ndio tukasema kwa mtu ambaye labda amekumbuka, ya Allah, mwaka jana sikumali, kuna na deni la somu moja ambayo nilikula mchana wake, akakumbuka kesho ni saumu ya mwisho au ni siku ya mwisho ya Shaabani kisha Ramadhani, basi mtu anapaswa kufunga ile siku ambayo hata kama ni ya mwisho wa Shaabani kwa kulipa ile saumu ya deni ambayo nayo Ramadhani, pia hakuna tatizo. Lakini kufunga tu kusema naifunga ni Shaabani, Mtume amekataza. Kwa kufunga saumu nyingine sawa, lakini isiwe ya Shaabani. Sawa? Sio ifike tarehe 29. Tarehe 29 kwa kifupi hamna kufunga Shaabani, kwa kifupi utie katika akili yako. Katika 29 ya Shaabani, kama uko unafunga Shaabani, yani unafunga mwezi wa Shaabani, 29 wewe itoe katika akili, wewe vuta. Kwa sababu mwezi unaweza ukaisha na 29 afu Ramadhani kaanza tarehe 1 baada ya 29 ukajikuta umekamatanisha. Sawa? Hakuna jambo ambalo la kusahihisha kuwa Shaabani itaisha na tarehe 29, ni jambo la ghaibu. Haya mambo ya kalenda tunababaisha tu. Sawa? Kuna wakati anaenda hivyo hivyo na kuna wakati anabadilika. Sawa. Kwa hiyo ikifika tarehe 29 we itoe mwakili kama hii sio, hamna somo ya Shaabani ya tarehe 29. Ndio maana Mtume akasema siku moja au mbili kabla ya Ramadhani hapana kufunga. Juu unaweza ukaacha kufunga tarehe 29 ukajikuta tarehe ya kufuatia tarehe 30. Na hii 30 kula zako. Ndio maana akasema mbili, Mtume akasema siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Bi maana tarehe 29 ukiitoa ukawa umekula ukajikuta Shabani imeendelea mpaka tarehe 30, na hii unafuna unaitoa ili usije ukaifunga ukajikuta ikawa umefuatanisha na Ramadhani. Ndio maana Mtume akasema ni mbili au moja. 29 ya Shabani ivute katika akili, somo ya Shabani hakuna. Isipokuwa kwa yule ambaye ana mazoea ya Shabani, alendi na jeudi au ana deni afu akakumbuka sijamalizia kufunga, anaanza kamalizia deni lake kupitia hiyo siku, hamna tatizo, ila isiitwe somo ya Shabani. Hiyo ni hadithi inaonyesha wazi kuwa mtu anaruhusiwa kufunga mpaka tarehe 28 kote huko mtu anaruhusiwa. Hata mtu akiamua kufunga siku mbili, tarehe 27 na tarehe 28 na tarehe 29, tarehe 27 na tarehe 28, hizi siku mbili akiamua hamna shida. Wewe usikamatanishi tu Ramadhani na Shaabani, hakuna tatizo. Hadithi nyingine inaonyesha ruksa yani inaonyesha ruksa kufunga mwezi wa Shaaban baada ya nusu ya Shaaban. Inapatikana katika hadithi ya Imam Bukhari, kitabu cha Imam Bukhari hadithi 1970, nasema an Abi Salamata, kutoka kwa Abi Salamata, anna Aisha radhiyallahu anha haddathathu qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhie amenihadithia akisema, Lam yakun an-nabii sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban. Anasema sikupata kumuona mtume juu lake rehma na amani akifunga sana katika mwezi isipokuwa mwezi wa Shaaban. Fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, hakika mtume alikuwa akifunga Shaabani yote. Ili neno yote nikasema haikukusudia ni Shaabani akakamatanisha na Ramadhani. Tukasema alikuwa akifunga katika Shaabani isipokuwa siku kidogo, ndio zile siku moja au mbili ambazo amezizungumza katika ile hadithi ya kule nyuma. Tukasema katika Kiarabu, katika kitu pakikosa sehemu kidogo, kile kitu kinaitwa tu kama ni kamili vile vile. Sawa? Tukasema mfano pia katika maji yale ya kinju yale yanayouzwa, ukia binua kidogo hivi utaona kuna sehemu ya uwazi. Hautosema midhali ule uwazi, kwa kuwa ni sehemu kidogo inayokosa inaitwa tu chupa limejaa. Kwa hiyo katika Kiarabu hapa neno kula imekusudia ili neno Shabani yote imekusudiwa nini? Ni katika Shabani isipokuwa siku kidogo tu ndo zinakosa, siku moja au mbili zile alizozitaja katika hadithi ambayo tumetoka kuisoma, asili mtu akaelewa kinyume masala haya. Hadithi nyingine kwa kumalizia, twende haraka haraka tusichukue muda mrefu katika mafunzo yetu. Nyingine hadithi inaenda kufasiri sana hii hadithi ambayo nimeisoma, hii neno kulla, ingawa Shaaban kulla, ingawa ile ya mwanzo pia imehadithia kuwa kulla inamaanisha nini? Shaabani yote maana yake ni Shaabani isipokuwa kidogo. Hadithi ambayo inaenda kuweka wazi sasa kama ile neno Shaabani kulla sio eti Shaabani yote kwa maana ya yote, yani Shaabani isipokuwa panakosa siku kidogo, ile moja au mbili ambayo kaikataza katika hadithi iliyotangulia. Hadithi nyingine inaenda kuweka wazi kabisa, nasema an Abi Salamata, yule yule aliyepokea ile hadithi ambayo ni Abi Salama, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Asema mtume alikuwa akifunga katika mwezi wa Shaabani mpaka inafikia hatua tunasema ya kwamba hatokula. Sawa, wa yuftiru hatta naqula la yasum, na alikuwa akila katika mwezi wa Shaabani mtume mpaka tunafikia hatua ya kusema ya kwamba hatofunga. Tukasema haya maneno yana maana mbili. Ina maana ya kwamba mtume alikuwa anafunga siku za kutosha mwanzo wa Shaabani mpaka katikati, alafu baada ya katikati akala zake, isipokuwa zile somo zake za mazoea za lundi na jeudi. Maana hii inaingia ya kwanza. Maana ya pili ni miongoni mwa Shaabani alikuwa anafunga siku nyingi nyingi mpaka anakaribia kuijaza yote. Na miongoni mwa Shaabani za miaka ingine alikuwa anafunga siku chache chache, hizi za lundi jeudi bedwa tu basi. Sawa, anafunga tu siku chache chache. Kwa hiyo ni sunna pia Shaabani moja moja unafunga nyingi nyingi, somu nyingi nyingi, Shaabani zingine zingine unafunga somu chache chache, inaruhusiwa kutokana na hii hadithi. Siku umesikia Shaabani imefika, lakini mnasikia mwili kidogo hauchangamki vizuri, hauko vizuri, funga siku chache. Siku umejisikia mwaka umefika, unajisikia uko umechangamka vizuri, funga siku nyingi, ubadili badili hivyo. Sio mwili unasikia umedhorota unafunga nyingi kiasi kwamba unajitesa. Hapana, dini nyepesi kabisa. Akaendelea, fama raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na sikupata kumuona mtume juu lake rehma na amani, astakmila siyama shahrin illa Ramadan, sikupata kumuona astakmila akikamilisha mwezi kwa kufunga isipokuwa Ramadhan. Hii sasa ndio kuja kubainisha ile Shaabani yote maana yake. Ndio Aisha hapa anasema sikupata kumuona mtume akifunga mwezi kamili kwa kufunga isipokuwa Ramadhan. Tayari hapa hii inakuja kuonesha kuwa mwezi ambao mtume akiwa kufunga wote, ambao alikuwa akiufunga wote ni mwezi wa Ramadhani tu. Wama raaitu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sikupata kumuona akifunga siku nyingi zaidi katika mwezi isipokuwa Shaaban. Naona haya maneno yanabainisha Ramadhani ndio mtume alikuwa akifunga yote, Shaabani alikuwa akifunga siku nyingi. Ndio maana kusoma hadithi moja ni matatizo. Hii ambayo tumeisoma imeonyesha Shaabani yote ni yote kwa maana ya kilugha, maana ni Shaabani isipokuwa siku kidogo tu ili mwezi wote ukamilike. Sawa. Hii hadithi ambayo nimekusomea nyuma ndio inaweka wazi kama Ramadhani ndio ilikuwa ikifungwa yote, Shaabani alikuwa akiifunga sana isipokuwa siku chache. Na mwanzo hii hadithi tumeona Wakati mwingine alikuwa anajilia zake sana alafu anafunga baadaye, au wakati mwingine alikuwa akifunga alafu anakula baadaye. Katika ile tafsiri niliyokupeni hapo mwanzo, ndio mafunzo ambayo nimekupeni ya wiki jana. Inshallah tulikuwa tunapitia haraka haraka, wale ambao hawakubahatika kuisoma au kuwa pamoja nasi wafaidike inshallah. Tukasema katika neno nusu kuna tofauti ya wanavyuoni. Kuna wale ambao wanasema nusu hata ikiwa juu kidogo ya tarehe 15 ni nusu. Sawa, hata katika wale watu wazito au wale watu ambao ni madhaifu wa mwili, anaweza kafunga tarehe 15 mpaka tarehe 20, hakuna tatizo, kwa sababu katika Kiarabu kitu ambacho sio kamili kiko kinachezea karibu na nusu huwa kinaitwa nusu pia. Kwa hiyo hata kwa yule ambaye ni mzito wa kufunga anaweza kafunga tarehe 16 mpaka tarehe 20, hakuna tatizo. Sawa na kilugha nusu pia inaingia, ili mradi tu mtu apate muda wa kupumzika hapa katikati, sawa, ili Ramadhani ipokee akiwa na nguvu nzuri. Ila kwa yule mtu wa swaumu hamna tatizo, muda wote yuko free kabisa kufunga bila tatizo lolote. Haya ndio tuliyoona wiki jana. Inshallah katika hizi dakika chache na kupitishieni kwa haraka haraka, ambayo ndio mada yetu ya leo, baadhi ya mambo yanayoharibu funga. Tunaenda haraka haraka, muda usiwe mrefu zaidi. Jambo la kwanza, kula na kunywa kwa makusudi, funga inaharibika. Kwanza ukishakula itakuwa ni funga gani tena hiyo? Umeshakula kwa makusudi na kunywa, hiyo ni funga tena au ni mchezo? Hao ndugu zetu ambao sio Waislamu anakuambia unajiziwia kula, unajiziwia tu na kila ambacho unapenda. Kama mimi napenda zangu pombe, nakula zangu tumanyama tumanini, ile ile pombe ndio najiziwia, hiyo ni funga, ni mchezo? Wewe unapiga minofu iliyochomwa vizuri na vitunguu, hiyo ni swaumu. Kwa hiyo kula na kunywa kwa makusudi, hiyo inaharibu funga. Tukasema yule ambaye atakula au akanywa kwa kusahau, Mtume anasema ni Allah ndio ameamua kumlishiza, basi atakapokumbuka aendelee na swaumu yake. Sawa? Naam. Umekula au ukanywa afu ukakumbuka, ya Allah, leo nisikia swaumu, umeshakula, endelea na swaumu yako, kwa kuwa Allah ndio ameamua ule. Kama asingeamua ule asingekusahawisha. Jambo la pili, kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kufanya tendo la ndoa swaumu inakufa usiku, lakini naruhusiwa, watu tumeona wiki iliyopita. Jambo la tatu, kutapika kwa makusudi. Kujitapisha kwa makusudi. Yaani wanadamu ni hatari. Kuna mtu anajitapisha, yaani matapisho watu wafanye nini? Yaani ni hatari sana. Lakini kutapika kwa bahati mbaya, umekula usiku, labda kichefuchefu imekujia, ni mchana wa Ramadhani, ukatapika, hakuna shida kwa kuwa ni vitu vimejileta vyenyewe. Tapika, uosha vizuri kinywa chako, endelea na saumu yako. Sawa? Kwa makusudi ndio inaharibu saumu, lakini kwa bahati mbaya haiharibu chochote. Jambo la nne, kupatwa na damu ya hedhi au nifasi kabla ya jua kuwa limezama. Sawa? Kabla ya jua kuwa limezama, mwanamke akiingia katika hedhi au damu ya baada ya kuzaa, huyu saumu inakufa. Hata kama zitabaki dakika 5, saumu inakuwa imekufa. Hata kama zitabaki dakika 5 jua liwe limezama, saumu inakuwa imekufa. Jambo la tano, kuchotwa damu nyingi hospitalini. Sawa, kwa ajili ya kumsaidia mwenye kuhitaji au mwenye kuihitajia. Tuchukue mtu anaumwa, sawa, alafu anahitajika kutiwa damu. Wewe ambao utachotwa damu ya kumsaidia yule, ukiichotwa wewe saumu inakufa. Inakufa. Sawa? Na yule mganga atakaye kuchota ile damu, na yeye saumu inakufa. Ndivyo yalivyo hivyo hivyo. Sawa? Wewe mwenye kuchotwa damu kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako anayehitajia, wewe saumu inakufa. Na yule mganga mwenye kuikuchota, na yeye saumu inafanya nini? Inakufa. Mtu mwingine kuongezwa damu, na yule ambaye atatiwa hiyo damu, yule ataitiwa sasa ile damu, na yeye saumu inakufa. Mtu mwingine wa nane, kutiwa serumu, kutiwa ile drip ile serumu, saumu inakufa. Kwa kuwa serumu ni mfumo wa kula usiokuwa wa kinywani. Mtu anaweza katiwa serumu akakaa mwezi mzima hali na au kitu. Ile saumu ni ile serumu ni chakula lakini kisichopita kinywani moja kwa moja.
Serumu inaharibu funga. Jambo lingine, kutokwa na maji ya uzazi kwa makusudi, ambayo ni manii ndio yakusudiwa hapa. Yakitoka kwa makusudi, kwa makusudi maana yametoka kwa sababu wewe umetaka, yanatoka kwa utashi wako. Tumesema kwa wale vijana ambao huwa wanaenda kujitoatoa maji nani kwa makusudi kupitia mkono wao, inaitwa punyeto ile vijana wanaita. Wewe kama umefunga ukifanya hivyo saumu inakufa Sheikh, inakufa. Jambo lingine, kuvunja nia ya saumu. Kwa mfano mtu amefunga alafu nia akavunja, akasema naenda zangu kula bana, naenda zangu kula, akaenda kula, amevunja nia, anasema mimi naenda zangu kula, akajielekeza kula, alafu katikati huko njiani akabanwa na maskari. Maskari hata kama walimkamata na kumweka kifungoni, alafu akamwacha ule muda wa kufuturu, akamwambia nenda zako, hata kama hakula, midhali alikuwa ameshakata nia ya kufunga, akawa ameazimia kula, hata kama hakula, ile saumu imekufa. Nikutilia maanani ndugu zangu. Jambo lingine la 11, kuritadi. Mtu akitoka katika Uislamu hana cha funga, hakuna funga ya kafiri. Na hao ambao wanafunga wanajishindisha njaa bure, maskini, inabidi waprofite hivi hawajaondoka, ili huko akhera wakapate balaa aliyakuwa wameshafurahia dunia yao. Lakini ninachowashauri tu ni wao wafuate Uislamu ili wapate raha za milele huko akhera inshallah. Kwa hiyo mtu akiritadi saumu inakufa. Almasala, kwa kumalizia, mtu anaweza kujiuliza swali sasa, jamani, kuna mtu anaweza akaja akasema tumekatazwa kula na kunywa na kufanya tendo la ndoa. Sasa mtu ameamua kupiga zake kasigara. Sigara ni moshi, moshi sio chakula eh? Sasa moshi ukiula ushibi, moshi hauna tatizo, sio kinywaji. Sasa vipi? Ni moshi, ni moshi kama hewa tu, hakuna. Jibu ni kwamba kama chakula na kinywaji ni vitu ambavyo vinajenga mwili na tumekatazwa kwavyo kwa muda maalum. Chakula kinajenga mwili, kinapana nguvu. Kinywaji kinajenga mwili. Kama hivyo tumekatazwa, vipi hiyo sigara ambayo itakuja kukuua mapafu na nini? Kumbe hiyo ni haramu juu ya haramu. Mtu akubali kufunga mchana wa Ramadhani hata baada ya Ramadhani. Sawa. Na kwa kumalizia, natoa fatawa kidogo tu kuhusiana na ikiwa labda mtu atalala usiku, alafu katika usiku huyo akawa amefanya tendo la ndoa na mke wake, alafu akaamka asubuhi ile janaba hajaioga, vipi saumu inaharibika au vipi? Hakuna kitu, midhali tendo lilifanywa usiku wakati ambao sio wa saumu. Sawa. Wewe ukioga tele alfajiri na kufika unaenda zako kusali, hakuna tatizo. Au ni mtu umejiotea usiku, sawa, ukaamka asubuhi ukaoga zako alfajiri ukaenda kusali, hakuna tatizo, midhali jambo hilo lilifanya nini, limetokea usiku wakati ambao sio wa saumu. Hapa katika jambo la kujiotea, hata kama itakuwa ni mchana, umelala ukaota ukajiotea hivyo hivyo, haviharibu chochote. We amka ukaoge, uendelee na shughuli zako za kiibada, hakuna tatizo. Sawa. Kinachokatazwa ni kujitoa maji kwa makusudi, lakini kwa njia ya kulala ukaota hamna tatizo. Au kwa mfano umeenda haja ndogo, yale maji ya uzazi yakatoka kupitia hiyo njia, hakuna tatizo. Kuna wakati mtu anaenda haja ndogo alafu yale manii yakatoka kupitia haja ndogo. Kuna wale ambao inatokea hivyo, labda alikuwa amelala ndoto zikaja, alafu maji hayajatoka, yale maji yalikuwa yangali njiani au hayakupata fursa ya kutoka, alafu baada ya masaa mawili akaenda haja ndogo, yale maji yakafika yanatokea eko pap, yale yale ya uzazi ya kujiotea yale yale yakatoka. Hata kama yametoka saumu yaharibiki, ni yeye aende akaoge janaba. Ukitoka na maji yale manii lazima ukaoge. Unaweza ukaenda kufanya haja ndogo alafu yale yakatoka, lazima uoge. Na maji yako tofauti, kuna madhi, kuna manii, kuna wadi. Sawa. Madhi ni yale maji Ambayo yanatokaga ya matamanio, yanakuwa ni kidogo tu ya matamanio, yale ya kutamani, yale ni madhi. Manii yale ambayo yanatoka kwa vishindo, yanatoka kwa nguvu, alafu yanatoka kwa kasi, alafu yanakuwa ni mengi, hayo ni manii. Yanatoka kwa vishindo na misisimko mingi, hayo ni manii. Sawa? Wadi nayo ni yale yanatokaga pindi mtu anafanya haja ndogo. Umefanya haja ndogo, baadaye kuna unateremka vile, yale yanaitwa wadi. Kuna wakati mwingine yanatoka wa kuwashawasha, hiyo hatuko huko. Sawa ndugu zanguni, haya ambayo nimependelea kugusia. Kwa hiyo mtu kuoga aliyakuwa amefunga, hii haiharibu chochote, haina matatizo yoyote. Sawa? Napendelea kugusia tena kingine kidogo nimesahau. Ikiwa labda mtu pia atarukwa na akili, au kwa mfano tuchukulie mtu amepoteza fahamu labda ghafla, alafu akazindukana, je, saumu inaharibika au saumu haiharibiki? Kwa sababu gani? Sio mambo ambayo amejitakia yeye. Sawa? Au labda ikiwa labda ni mtu majini amempanda, kagumuka nini, labda tata akawatandika na kuwachapa, huyu hata kama ameyapandisha akitulia, saumu yake inaendelea, hakuna shida, kwa kuwa sio yeye ndo amejifanya vile. Kwa wale wapenda usingizi nao, yeye akifunga labda anaamka ni kwenda kusali tu, analala mpaka sala ya dhuhuri, anasali, akimaliza kusali arudi zake kulala tena mpaka alasiri, anaenda anasali. Baada ya kusali alasiri arudi tena alala mpaka magharibi. Huyu saumu yake vipi? Saumu yake ipo, kwa sababu kule kulala kwake hakumfanyi yeye asihisi swaumu. Kwanza huwa anaona hata masaa hayaendi. Mbona sasa hii saumu ipo? Sawa, saumu ipo. Au kwa yule ambaye labda katika wakati wa daku atakuwa amefanya nini? Ametumia daku, baada ya daku akatumia dawa, labda kwa mfano ametumia dawa fulani ya kurekebisha matatizo yake fulani binafsi anayoyajua yeye. Sasa ile dawa ikamzidia nguvu, akaja kuamka saa 12. Vipi huyu saumu yake? Saumu yake ipo, kwa kuwa alikuwa amelala na nia, na ili jambo la yeye kutoamka sio yeye ambaye amelimiliki, hili jambo halina matatizo yoyote. Kwa kifupi, kulala hakuna tatizo lolote, lakini tusilale wakati wa saumu, ni wakati wa kuvuna sawabu nyingi, sio kulala lala jamani. Soma Qur'an, fanya mambo tofauti tofauti, sio saumu kwako wewe msiba, kulala kulala vitu gani? Inabidi watu wafanye ibada tofauti, soma Qur'ani, kufanya nini hivyo. Lakini yule ambaye atakuja kulala msikitini kwa kumkimbia mke wake nyumbani, huyu sawa. Sio umeoa chombo kipya unakuwa unajisogeza karibu karibu naye tu, karibu karibu naye, kazi yako utafunga miezi miwili mfululizo. Acha tukomee hapo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala rasulillah Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.